Asante sana Gavana wa Vihiga, Mheshimiwa Daktari Ottichilo. Sasa nialike Gavana wa Busia, Mheshimiwa Daktari Paul Otuoma.
Asanteni sana. Wana ODM oye! Party leader oye! Chairman yetu ya Kakamega oye! Iko shida? Chairman ya Kakamega ni nani? Chairman ni nani? Bas, wacha niwaeleze kitu. Party leader yuko hapa. Ile Director General wa ODM Bwana Ongwen yuko hapa. Deputy Party Leader Bwana Arati yuko hapa. Junet Mohamed ambaye anahusika na mambo ya siasa ya ODM yuko hapa. I want to make something clear. Tulienda uchaguzi ya chama. Mimi kule Busia, munisikize vizuri. Kule Busia mimi nilisimama. Nikawa na petition kwa chama. Nikapelekwa party tribunal. Nikapelekwa kotini. Lakini hapa Kakamega sijasikia complaint kwa chama, sijasikia complaint kwa party tribunal, sijasikia complaint kwa koti. Sasa Kakamega iko na shida gani? Chairman ya ODM Kakamega ni nani? Mnaelewa? Ikiwa kuna dispute yoyote inafaa ikuwe kule Busia. Lakini kwa sababu mimi sijifungi na jam na mimi najua kuendesha mambo yangu, nimepelekwa kotini, hata party tribunal ruled against me. Nikapelekwa kotini pia ikarule against me. Lakini mi bado tu ndio chairman. Mnaelewa? Nyinyi hamna shida. Hapa hakuna complaint yoyote hata kwa chama. So hata sijui hii mambo kelele mingi ni ya nini. Mimi ndio ningekuwa na makelele. Lakini kwa sababu najua kujipanga, nimesema wacha tumenyane. But in Kakamega, I went to the party nikauliza, is there any complaint in the party? Hakuna. Is there any complaint in the political parties tribunal? Hakuna. Kuna kesi yoyote kotini? Hakuna. Sasa shida iko wapi? The chairman of ODM in Kakamega is? Haya, hiyo tumemaliza. Mnaelewa? Because the party organs are very clear. Ukiwa na dispute within 72 hours, enda launch complaint. Ukitoka hapo, enda kwa political parties tribunal. Ukitoka hapo, enda kotini. As we speak today, there's nothing in Kakamega about that. So hiyo maneno mpangane huko. Sio mimi nimemaliza hiyo. Ya pili, ndugu zanguni, kama wana ODM na watu wa mkoa wa Magharibi, I want to tell you, jana tulikuwa na mkutano kama huu. Na ndugu zanguni, kila wakati saa ingine Mwenyezi Mungu anakupa uhai uweze kushiriki hiyo wakati, aidha kisiasa ama kimaisha. Wakati huu Mungu ametuweka hapa, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu aliweza kuchukua kiongozi wetu Raila Amolo Odinga na roho yake ikae mahali pema peponi. Lakini mkumbuke Raila Amolo Odinga alitushika mkono zaidi ya miaka 20. Hauwezi kusema kwamba ile mkono Raila Amolo alikuwa anatushika kwamba hakutufunza siasa ama hakutuelekeza vile tunaweza kwenda. It will be so bad for you to repeat in a class for 20 years na useme hakuna kitu unajua. Inawezekana hiyo? So nyinyi kama wana ODM, sera yetu kubwa, maadili yetu kubwa ilikuwa maisha bora kwa Wakenya. Na ndio kwa sababu mlikuwa mnajitolea, mnaenda maandamano, mnafanya nini, saa ingine wanatuibia, lakini tunasema no, Kenya ni kubwa kuliko mtu binafsi. Baba anaenda anasalimiana, anafanya grand coalition, haikumaanisha kwamba yeye hajui anafanya nini. So leo tafadhali Tuko hapa, tuko na vyombo vya chama, na mumeona hapa ikisoma resolution kwamba chama kilienda kikapatana Kilifi na kikipitisha mapendekezo. Leo kuja utuambie pendekezo hili sio sawa, because you are delegates. Lakini kama tumekubaliana na mapendekezo ya chama, this political party haikutengenezwa tu ati kupiganga kelele kwa streets. Hii political party was meant to get political power. Leo tulipitisha kwamba Oburu Odinga ndio party leader, na iko kwa sheria ya chama, na kuna mamlaka ambayo unapewa kama party leader kwamba wewe utapatia chama mwelekezo. Watu wengine wanatuletea hapa kelele mingi, wewe ndio upewe hiyo ofisi. Ni wapi NDC ilipatikana? NDC iliitwa wapi ndio ukapewa hiyo kiti? Ati nini? The party has organ, the central committee has made. Hii ingine ni work in progress. Itaenda NDC, itaenda NEC, itaenda NGC, itaenda paka NDC. So don't give us conditions that the only time the party can make a decision is NDC. Constitution ya ODM inajua vile NDC huwa inaitishwa. Wewe mwenyewe vile ulipewa ofisi, mbona hukusema huwezi kuchukua hiyo ofisi mpaka NDC iitwe? Sasa wewe unataka kuambia wale wako kwa ofisi wakifanya uamuzi kwa chama ati NDC lazima iitwe. Iitwe namna gani? Wewe NDC iliitwa wapi ndio ukawekwa kwa hiyo ofisi? Ni wapi iliitwa? So wewe tu pia party leader alisema tumeelewana, tumeketi, wewe shika hapa, si ndio? Kwa sababu ODM iko na hiyo options. You can negotiate, you can do consensus, you can do elections. Sio vitu yote iko kwa chama. So kama tumefanya consensus, tukasema we shika hapa, why do you want to demean others? Mnanielewa vizuri? So today, as far as we are concerned, wale watu baba aliwacha kwa ofisi, wale watu chama ilipitisha, including the party leader, through the Central Management Committee and the National Governing Council, those are the officials of the party. Mnanielewa? So today, as far as we are concerned, our party leader is Oburu, na katiba inasema yeye kama party leader inampa mamlaka mwelekeo, including mazungumzo na vyama vingine. Baba wakati alikuwa, na kwa sababu mimi nimekuwa ODM hii miaka yote, tulitoka LDP tukakuja ODM. Hii miaka yote hata LDP tulifanya mazungumzo na NARC, ndio tukaform National Rainbow Coalition, ndio ikakuja mambo ya Kibaki tosha. Sisi tulikuwa LDP, up to today LDP haijavunjwa. Tukawa na ODM, Kalonzo akatoroka na kipande ile ilikuwa inaitwa ODM Kenya. Tukapata jamaa mwingine, kumbe alikuwa ameweka ingine inaitwa ODM Imanyara, tukachukua hiyo, ndio imeendelea mpaka wa leo. Kalonzo akabadilisha ODM Kenya ikakuwa Wiper, sisi tukaendelea na ODM. Baadaye ODM ikaingia mazungumzo na Wiper, tukaform CORD. CORD, mnakumbuka? Ilikuwa mazungumzo. Tukatoka hapo, hiyo election nyingine ya 2017 Musalia pia akatoka ODM akaunda ANC sijui gani, mnakumbuka? Tukaenda mazungumzo tukaunda NASA. Sio Raila alikuwa anafanya mazungumzo. Tukatoka hapo tukaenda ile ingine inaitwa Azimio, wakina Kalonzo, wakina Martha Karua pia wakazungumuza. Si Raila alikuwa anazungumza na hii watu? So how can we make Oburu
Na chama ati tuwafunge mikono, hawawezi kuzungumza na siasa? Ni mwaka jana. Mnataka tulale classroom? They can speak to everybody. Hata ile Kalonzo tulikuwa na yeye kwa Azimio, sasa anazungumza na Wamunyoro. Na wewe unataka kutuambia ati ODM isizungumuze? Sisi tupate kama tumelala. Oteka ibona. Inawezekana. Abandu bange khababolere. Omanye Eng'uni.